Mambo vipi? Mambo bila shaka yanakwenda vizuri kabisa. Tuko sehemu nzuri sana hapa na nakwenda kupiga story na miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi, wasanii wapya kutoka Tanzania, wasanii wanafanya Bongo Flava ambao kiukweli wanafanya kazi nzuri sana, na mmojawapo ni Karen. Bila shaka umekwisha msikia, umemuona, hataki mchezo kwa sababu spidi yake si ndogo.
Yeah.
Mambo vipi?
Poa bro, uko poa?
Mzima kabisa, nimefurahi kuonana na wewe,
Mzima. Mi nimefurahi sana sana sana.
au sio?
Kitambo sana nilikuwa nasema da, I wish siku moja bro wangu Sky aje kunifanyia interview and alhamdulillah tuko hapa.
Eh? Oh. Yeah, siku yenyewe imefika na unastahili.
Shukrani.
Hongera bwana, maisha yakoje?
Maisha we kicking it.
Mm?
Tunaendelea kupambana.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Hongera kwa kazi mpya Tutoke, kazi nzuri sana.
Shukrani, shukrani.
Nimependa vitu vingi kwanza kwa sababu kuna ile video ambayo umetengeneza ambayo ni behind the scene, au sio?
Yeah.
Nimefurahi sana kuiona kwa sababu imenipa vitu vingi sana. Kwanza nimejua kumbe baba yako huwa yuko bega kwa bega na wewe anapokuwa studio, au sio?
Ah, yeah, alikuwepo, yeah.
Ilikuwaje siku hiyo wakati wa kurekodi na Rich Mavoko, naye ndio ameandika kila kitu?
Yes, Mavoko amechora ngoma nzima ya Tutoke.
Eh. Mm.
Nilikuwa namtafuta kitambo.
Okay.
Si unajua wasanii kwa wasanii huwa tunajuana, lakini ni ile tu kwamba kuonana na kukutana tulikuwa bado hatujawahi. Kwa hiyo mara nyingi sana nilikuwa namjia kwenye simu, bro, natamani uniandikie kazi.
Yeah. Mm.
Anasema tutafanya, tukionana tutafanya, lakini nadhani tulikuwa hatujapata the right time, the right song maybe.
Yeah.
Yeah, mambo pia yalikuwa mengi katikati, specifically kwake ni msanii mkubwa na vitu vingi.
Mm.
So katikati tulikuwa tunapishana sana. Kwa hiyo ikafika tu kipindi nikampigia simu akaniambia okay, lini unataka session?
Mm.
Kwa hiyo nikamshirikisha sasa na mshua wangu kwamba hii ngoma hiyo ya namna gani?
Yeah.
Akasema kwa sababu Mavoko ni mwandishi ambaye ni nguli, mwache achague choice yake yeye ambayo anaona. So tukapanga siku ya session tukaonana. Yeah, na siku hiyo mshua wangu pia alikuwepo.
Okay.
Yeah.
Mzee unamwitaga mshua au katika lugha na
Namuitaga mzee. Ah, no, katika kumuita sio yeye usoni, kumuaddress kwa wengine.
kumaddress kwa wengine kama hivi tunavyopiga story? Okay, sawa sawa.
Yeah. Watu wote wananiitaga mshua lakini au ni mimi peke yangu?
Yeah, of course ndio jina zuri kwa vijana kumuita mzee.
Ikawa yeah. Yeah.
Alikuwepo pale na kuna sehemu ambayo kuna kitu kiliandikwa kuhusiana na kuna neno fulani kwenye ngoma, kwa nahisi kama mshua ataelewa kweli hiki na ni nini. Ilikuwa ni neno gani katika wimbo?
Monde.
Monde, monde, yeah.
Monde, mimi na Richard tulikuwa tunafinyana. Hapa kwenye Monde itakuwaje hapa?
Okay.
Kwa hiyo mshua tunamuitaga Buda.
Mm. Nani?
Buda, yani Buda ni Kikenya kama mzee fulani.
Buda. Buda. Okay.
Kwa hiyo Richard ananifinya.
Mm.
Buda hapo itakuwaje? Hapo Monde hapo utakoma. No, namwambia no bana, anajua kabisa tunatakiwa tuiportray hii kwa watu ili watu waielewe na waipende, na kuna maneno fulani unajua lazima yawepo ili kuhamasisha watu zaidi.
Yeah. Okay.
So hatakuwa na shida.
Mm.
Yeah.
Kazi nzuri sana. Kuna sehemu ukaambiwa upige push up ili sauti itoke vizuri, combination sound, man water.
Yeah. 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 Yeah.
Naona ni kazi special sana kwa sababu ya producer ambaye umefanya naye kazi, mshindi wa tuzo nyingi sana za Kili, lakini pia Richard Mavoko.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo naona it's a special song. Ama wewe unaionaje Tutoke?
Yes, ni moja kati ya kazi ambazo zilichukuliwa kiuzito sana kuanzia kwenye familia, yeah, na mpaka hata kwa mashabiki walivyoipokea pia.
Mm. Oh.
Kwa sababu kila mtu hakuwa anaamini kama okay, achilia mbali kuandikiwa tuna Mavoko, lakini mpaka Mavoko kuwepo kwenye video hususan kwa msanii mdogo kama yeye, unajua zile.
Mm. Yes, yes, yes. Yeah.
Kwa hiyo mashabiki pia walipokea kiukubwa.
Okay. Yes, nitaka nijue pia kwamba Mavoko kashiriki kuandika wimbo, then ameshiriki pia kwenye video.
Hatuonagi sana mara nyingi kwamba msanii mkubwa, tumeona hata nje labda Drake anakuwa kwenye video ya msanii fulani lakini haimbi.
Yeah.
Sio kitu rahisi na kwa Mavoko. Ilikuwa rahisi kumconvince ama ulitumia maneno matamu sana mpaka akakubali?
Kwanza nadhani uwepo tayari alivyoona kwamba uwepo wa Mshua uko pale,
Yeah.
kuna namna ambayo watu wengi sana wanampa respect. Kwa hiyo kitendo cha mimi kumuomba tu kwamba anyways, sasa umeandika hii ngoma, wewe ndo unayenisupport, umenisupport mpaka tumefikia swala la kukamilisha ngoma. Sasa ukae tu kwenye video tu uwe kabisa. Japokuwa nilikuwa nasema kwa kutokujiamini, and he was like, ah, poa, hamna shida.
Ah.
So na mimi nikabaki, hey, okay, na mimi yani sikuamini kiukweli.
Okay.
Kwa hiyo nikafurahi.
Yeah.
Nikampigia director, nilikuwa nafanya na director Traveler, nikampigia director nikamwambia basi kwa chochote labda mavazi na nini ambacho kinatakiwa kupangiwa, tafadhali mpigie wewe simu Mavoko umwambie labda ni kitu gani ambacho utakuwa unakihitaji, unajua.
Okay.
Kwa hiyo yeah, mwisho wa siku tukampigia simu location, akaja mapema tu tukashoot, tukamaliza simu zake mapema, akaondoka zake, mimi nikaendelea na zangu.
Okay.
Yeah.
Kazi nzuri sana pia kwa Traveler. Amekuwa akitoa kazi nzuri sana hivi karibuni na unaona kabisa jinsi ambavyo directors wetu sasa hivi wanatengeneza zile tunaita top notch qualities.
Yeah. Yes, very.
So wazazi wako wana play part gani? Kwa sababu unaona Mshua alikuwa pale, upande wa mama vipi kwa upande wake? Wana play part gani katika kumsupport binti yao kwenye muziki?
Support ya mzazi kama mzazi siku zote kikubwa kwanza inatakiwa ile moral support, kwamba anahakikisha okay, hivi vitu anavifanya kwa sababu anavipenda, tunamsupport, lakini asivuke mipaka na kujisahau kiasi chake, kiasi hicho. Kwa hiyo kazi yao nadhani kubwa mara nyingi ni kunikumbusha tu wewe na vitu kama hivyo ya support yao kubwa inakuwaga hiyo.
Yeah.
Lakini pia nikivunjika, unajua hizi kazi zinavunja sana moyo.
Sio kazi rahisi.
Yes, kwa hiyo nikivunjika moyo siku zote yani siwezi nikaambia hata marafiki zangu.
Yeah.
Kwa nitarudi tu labda kwa mama, nitamwambia ni da, lakini mimi sijui yani nitajilalamisha au nitaenda kwa Mshua, yani mara nyingi wazazi wangu ni watu ambao nikipatwa na kitu ambacho kweli kutoka moyoni kimeniuma, wao ndo wanakuwa watu wa kwanza kukijua.
Okay.
Yeah, kwa hiyo consolation yao inakuwa ina play part kubwa sana kwenye maisha yangu pia.
Oh. Nani ambaye unakuwa wa haraka sana kumlilia tatizo labda ama kutaka ushauri umuhimu, kitu kimekukera kwa mfano, kati ya baba na mama?
Inategemea sasa kwa muda huo nani niko naye kwa karibu. Kwa of course kama mama hayupo, labda yuko Mwanza, obviously itakuwa Mshua, labda kama Mshua naye kama sasa hivi hayupo amesafiri, lazima itakuwa mama.
Okay.
So inategemeana, haiko specific kwamba nachagua yupi wa kwanza.
Okay. Okay.
Yeah.
So familia yako, Gardner najua ndo mtoto wake wa kwanza na wa pekee, sababu sijaona mtoto mwingine.
Yeah.
Kwa upande wa mama, like the family.
Kwa upande wa mama na wadogo zangu wawili wanaonifuata, yes.
Okay. Oh. Wewe ndio kifungua mimba kwa mama, sio?
Yeah. Yeah.
Ah. Mazingira kukua umekuwaje? Umekaa zaidi na mama, si ndio? Mama anaishi Mwanza ama anaishi wapi?
Yeah, anaishi Mwanza lakini sasa hivi pia yuko Dar kwa sababu kuna biashara ambayo tunaendeleza ya mambo ya ushonaji na fashion ambayo iko hapa hapa Dar.
Okay. Ah.
Kwa hiyo most of the time sasa hivi naye pia anakuwa yuko Dar.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo umekulia wapi zaidi?
Che!
Eh?
Mimi nimekulia sehemu nyingi. Nimezaliwa Dar actually.
Yeah.
Stopover, lakini kipindi cha utotoni sana nimekaa Tanga pia kwa babu yangu na bibi yangu mzaa baba, yes.
Oh. Kiza baba. Okay.
Yeah, walihamishiwa kikazi Tanga.
Ah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo tukawa tunaishi Tanga, lakini pia nikaja tena nikaishi Dar, na mazingira mengine makubwa ya kuishi sana sana pia ni Mwanza. Kwa hiyo nimekuwa na maisha fulani ambayo yako dynamic.
Mm. Okay.
Mwanza ulisoma kidogo pia ama ulisoma wapi?
Yes. Mwanza nimesoma form 2, nilisoma Thakafa.
Mm. Oh, Thakafa.
Yeah, kwenye shule ya Kiislamu tulikuwa tunavaa majuba.
Okay. Yeah, Rock City stand up. Nafurahi kweli kusikia hivyo hapa.
Yeah, tulikuwa tunavaa majuba hatari.
Eh,
Nakwambia basi nikirudi nyumbani, yani da, ilikuwa balaa. Mama ananiambia na huo mjuba, yani tunavaa manguo makubwa mpaka huko.
okay.
Yeah, ilikuwa balaa.
Yeah. Okay. Ah, Thakafa.
Yeah, nasoma Thakafa.
Sawa sawa. So baada ya hapo kielimu umepita pita wapi?
Ah, okay.
Mm.
Kuhitimu O level nimemaliza Kibaha, shule ya wasichana inaitwa Roneka.
Yeah. Okay.
Yeah, Roneka Girls nimemaliza form 4. Nikaenda advance Mary Goretti Moshi, lakini nikasoma mwaka mmoja, nikaenda junior seminary Morogoro, ndo nikahitimu hapo kidato changu cha sita.
Okay. Mm.
Yeah, nikamaliza nikaenda jeshi, nikatoka.
Ile mwaka mmoja ile ama wewe ulienda hivi ya miezi
Ah, we subutu. Mwaka mmoja, no, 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 no. Eh, nisingeweza. Bro, mwaka mmoja eti.
ilikuwa miezi uone
Unajua mwaka ni miezi 6 ujue.
ile lazima ile.
No. Ya, ile inaitwa ya nini? Ukiacha ya kujitolea, ya mujibu, kwa mujibu, ni ya miezi 3 ile.
Okay, yeah. Miezi 3.
Yeah.
Okay.
Ile ni ya miezi 3, kwa hiyo nikaenda na mwaka huo huo tena nikachaguliwa chuo IFM.
Yeah. Mm.
Yeah.
Umemaliza chuo?
Yeah, nimemaliza mwaka 2017.
Du, hongera kwa sababu nafahamu IFM pale si mchezo.
Pamoto.
Kumaliza sio kazi rahisi.
Pamoto, pamoto.
Pamoto. Umesoma nini IFM?
Pamoto. Nimesoma insurance and risk management.
Oh,
Yeah, nilikuwa nachukua bima.
okay.
Kwa nimemaliza degree.
Mm-hmm.
Yeah.
Sawa sawa. So, passion ya kuimba ilianza katika age gani unakumbuka kwamba Karen nahisi nahitaji, this is my direction?
Mi nimeanza kuimba mdogo.
Yeah.
Nakumbuka, unajua tukikaga zile assembly tukiwa wadogo sana, darasa la kwanza, la pili, kuna wale vinara ambao wanaonekana hawa wana sauti sauti za kuimba imba, ndo tunawekwa mbele pale.
Mm. Eh.
Kwa hiyo siku ambazo tulikuwa tunatakiwa kuimba zile nyimbo lazima niwekwe mbele pale, mimi ndo ni kama kuanzisha kinara, unajua.
Okay. Eh. Eh.
So yani ni kind of instinct ambayo nilikuwa nayo toka nikiwa mdogo. Kwa hiyo alafu pia na kuangalia miziki ya kizungu nilikuwa napenda kuigaiga.
Okay. Mm.
Unajua ukiwa mtoto hata maneno hujui kutamka vizuri.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo vile vipindi vya mziki unaimba tu ra, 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 hata hujui maneno lakini mradi tu umemimic the sound.
Mm. Yeah. Mm.
Yeah, so instinct yangu ilikuwa hivyo toka nikiwa mdogo.
Yes. Okay. Una talent pia ku cram nyimbo za nje kwamba ukisikia tu like muda mfupi unauimba wote.
Yeah. Yeah, very much.
Ah, una hiyo pia. Okay. I wish ningekuwa na hiyo talent. Mimi sina.
Mimi na kremu, yani hadi Vifaransa, unajua hadi Viarabu sasa. Siku hizi nimekuwa na yani unajua ni nyimbo tu ikiniingia nasikia kama naitaka, yani naitaka.
Ah, unapita nayo. Eh.
Sasa nitaishika, unajua, kwa hiyo inakuwa vile.
Oh,
Kwa lazima nisikilize na nikaipenda na nikaishika. Naweza nikaimba hata vitu ambavyo sivijui, lakini say kuna nyimbo ya Kilingala ya JD nilikuwa naipenda sana toka nikiwa mdogo.
yeah. Yeah.
Sasa mi naimba tu, hata maana yake sijui, lakini maneno ninavyo pronounce vile ni kila kitu. Kwa hiyo sasa mara nyingi nakutana na Wakongo masaluni, unaona.
Eh.
Kwa hiyo nawaambia basi nifundisheni Kifaransa uweze kukijua. Naambia Kifaransa au Kilingala, mbona mi najua, nikuimbia nyimbo moja.
Eh.
Kwa hiyo nikiwaambia,
Unaimba vizuri kabisa. Eh?
we umekijua, ulijifunzia wapi? Kwa na mimi sasa ndo naanza kuwauliza, kwa hii sentensi inamaanisha nini?
Yeah.
Wananielezea labda hivi consolation na nini, mimi hata sijui.
Okay.
So nikipenda wimbo it's simply like that.
Okay.
Yeah.
Umemtaja Lady Jaydee ambaye ni mamako mwingine, sio?
Yeah.
Katika kukua kwako na kipindi kile bado uko na babako, uhusiano wako na yeye ulikuwaje?
Kwa sababu kwa kipindi hicho alikuwa mama mlezi, kwa hiyo Alikuwa na malezi tu ya kawaida.
Mm. Okay.
Yeah.
Na sasa hivi wakati umeshaingia kwenye mziki, kwa namna moja ama nyingine ambayo umewahi kumtafuta ama kutaka kuongea naye kuhusiana na mziki, ya kushauri na vitu vingine?
Nadhani hatujapata tu muda mwafaka kwamba tutafutane au kwamba tuna kitu cha kuongea au cha kufanya, lakini say kwa mfano ni kazi labda ikihitajika ni rahisi kupatikana na kufanya.
Mm. Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo ni kwamba tu hatuna sasa hivi, we don't have anything to share maybe.
Oh, okay.
Yeah.
Sawa sawa. Wakati nijitolee mfano, mimi na wish sana watoto wangu, pamoja na kwamba watakuwa na choice zao wenyewe za kazi ambazo wanataka kufanya, but natamani sana siku moja pia wamsaidie baba yao. Kwa upande wa Gardner vipi? Yeye alikuwa
Ah, vile vitoto vidogo vidogo vikusaidie kuongea.
vile lazima vitangaze vile.
Ah, unawa deprive dreams zao. Kwani wanapenda kuwa nini?
Mmoja anasema anapenda kuwa daktari. So katika ulimwengu wa sasa hivi anaweza kuwa daktari, lakini bado akashika, tunaitaga gunzi sisi, microphone akafanya. Anyways, ni matamanio tu ya mzazi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Wewe kwa mfano, kwa upande wa Gardner, yeye alikuwa na like anakuonyesha direction na uende kwake au
Kwa mshua wangu toka mdogo alikuwa anajua kwamba naimba na kimsingi pia walinilea kimazingira fulani ya muziki na vitu kama hivyo. Lakini sijui kitu gani kilikuwa kinamwaminisha kwamba yani mwisho wa siku nitakuja kuwa, because anaona kama niko very talkative, which I'm not.
yes. You're not. No, you are talkative.
I'm not.
Ah,
So alikuwa na ile kwamba yani lazima atakuwa media personality wa kuongea na vitu kama hivyo, either labda ni host ama ni presenter or anything, unajua.
yeah, okay. Yeah.
So touchdown, muda umefika, nikamwambia so mi naanza mziki, nimeshamaliza chuo, nimeshaandika, nimeshafanya ngoma THT, nimeshahudhuria.
Okay.
Yes, na kipindi hicho marehemu Boss Ruge pia alikuwepo, so nyimbo nyingi pia ambazo nilikuwa labda nataka kuzifanya kwa sababu alikuwa pale THT na yeye tulikuwa tunamsikilizisha sana.
Mm.
Kwa hiyo nikawa naambia kila kitu kiko tayari. So ananiuliza, unaimba au unaimbaimba tu? Unaimba kweli au unaimbaimba tu? Nikaambia no, naimba kweli, so nitakusikilizisha my songs na vitu kama hivyo.
Yeah.
Of course, yani anazikubali, lakini sio mtu wa kusema kwamba ya
Ah, okay.
yani nimekubali, yani hapa umeua, unajua, wapi we no, hawezi sema hivyo, lakini atasema
Sio hivyo. Hujaipata hiyo. Good.
good wapi, yeah.
Hamna hata hiyo.
Amna, atasema tu haya, kwa hiyo what's next hapa tunafanyaje?
Mm.
Yani hiyo hapo ukishasikia hivyo ujue ndo imepita sasa. Tunaenda kwenye level nyingine, either labda ni kushoot ama ni kujua jinsi gani inasambazwa na vitu kama hivyo.
Okay. Mm. Okay.
Yeah.
Kufanya kazi mwenyewe sio kazi rahisi, na wewe kidogo at least una support ya mzee, kama hiyo clip ambayo niliona.
Yeah.
Una management, una watu ambao wanakusaidia nyuma yako, au unafanyaje kazi?
Naweza nikasema ni na watu wa karibu sana ya ambao nafanya nao kazi sana, bega kwa bega, vitu ambavyo najua kabisa hivi nitavishindwa, wao wanaviweza, wananisupport.
Mm. Okay. Okay. Mm. Okay.
Yeah.
Na miongoni mwa meneja wakongwe kabisa kwenye mziki ni baba yako, kwa sababu yeye alikuwa meneja wa Lady Jaydee kwa muda mrefu sana.
Yes. Yes.
Hujawahi kumwambia mzee, si uwe meneja wangu tu baba?
Sasa kwa sababu tayari kama nilivyosema, na watu ambao ni wa karibu ikiwemo yeye.
Okay.
Yeah.
Inatosha kwa sofa anavyofanya.
Yeah, kwa so far, yeah.
Mm. Na unaonekana unadeka kweli kwa baba yako.
Wapi? No. Nope.
Hamna?
No. No.
Ha?
Sideki sio kwa baba, sio kwa mama, sio kwa mtu yoyote.
Okay.
Yeah.
Mahusiano yakoje? Ya kutaniana serious au ikoje na mzee?
Nadhani sisi mahusiano yetu yako ya kawaida.
Uko free naye?
Yeah, kama ambavyo baba mwingine na mtoto mwingine wanavyokuwa. Nadhani
No. Baba wengine ukimwona baba, mtoto mwingine akimwona baba anakimbia.
mtoto mdogo sasa mimi tayari ni mtu mzima.
Okay.
Yeah, so ni kawaida tu, sio amna very strict, amna very matani. I think it's just normal.
Okay.
Yeah.
Kama inavyotakiwa kwamba kunakuwa kuna interval fulani ya ukaribu kati ya baba na mwanaye.
Yeah. Yeah.
Okay, kwa hiyo sometime anaweza akawa mkali, si ndio?
Yeah, very, very much.
Okay. Mama yako?
Mama vile vile ni vile vile tu yani, kwenye ukali anatakiwa kuwa mkali, anakuwa mkali.
Okay.
Kwenye maisha ya kawaida kusocialize tu, yani hivyo. Yeah.
Kabla hatujaanza hii interview, niambia uko saloon na ni nini. Hebu niambie kazi wa msanii wa kike kufanya kazi hasa mchanga ni ngumu kiasi gani? Kwa sababu kila nachoona naona kuna ina involve pesa.
Yes, very much.
Eh?
Du, yani aisee ni kazi.
Eh?
Mara kumi hata na mtoto wa kiume.
Yeah.
Yani kwa mtoto wa kike ni hectic. Kwa sababu
Eh.
you have to look different ways.
Yeah.
Unajua, na mapokezi yanakuwa mazuri zaidi watu wanavyokuona tofauti kila siku. Unajua kwenye mziki sio lazima uwe mkali wa kuimba sana. Unajua kuna vitu fulani extra watu wanakuwa wanaviconsider pia. Urembo, unajua fashion, usafi, lifestyle. Yani kile kitu ambacho unajiona kabisa mimi ni kioo, kwa hiyo kila mtu atataka kuwa kama mimi.
Yeah.
Kwa hiyo pia ni da zile pia zina gharama zake nyingi sana. Yeah. Yeah, kuna muda hata mimi pia huwa nashindwa.
Yeah, sure.
Kiukweli nashindwa, ndio maana nadhani pia sionekani sehemu nyingi sana. Hata interview pia ni sio vile, yani kuna muda kweli natamani kufanya vitu vingi vyote kwa wakati mmoja, yani back to back, hapa nimeonekana huku, hapa nimefanya hiki, hapo kote niko. Lakini sasa hivyo vitu vyote vinahitaji gharama.
Yeah.
Unajua kupendeza ni gharama, kusema za ukweli.
Sana, sana, sana.
Yeah, no lie. Kwa hiyo mi napenda kuishi ndani ya uwezo wangu. Nikiona kitu kama sikiwezi basi sio size yangu. So niendelee kupambana, perhaps ninavyozidi kuendelea nitazidi kuproceed. Yeah.
Kwa wewe Karen, kwa mfano, Mungu amekubariki, ni msichana mzuri, umependeza. Katika mazingira hayo, kwa muziki wetu ulivyo hapa, kuna watu wengi sana ambao wako tu nyuma, ambao ni predators, wanaume ambao wangependa kama kuspoil, wana pesa wanataka kufanyaje.
Yeah.
Watu kama hao najua wanakuja wengi sana. Unawakwepa vipi? Kwa sababu story ya kwamba sometimes unajinyima, unashindwa kufanya vitu fulani kwa sababu ya uwezo ulionao, zisingekuwepo kama ungekuwa ni mtu wa kuwaruhusu watu aina hiyo.
Yeah.
Unawaepuka vipi?
Hivi ndio hivyo inavyomaanisha.
I mean, yes, tunaona bwana wasichana wa siku hizi hana lolote, hafanyi kazi, hana muziki, hana filamu, lakini ni bata kwa kwenda mbele.
Nadhani kama nilivyosema lifestyle pia ya mtu, ukishaona hizi instincts sio za kwangu, hizi behaviors sio za kwangu, yani hata ujilazimishe vipi, nadhani yani unanielewa, na zinakuwa tu yani kwamba hazipo.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah, kwa hiyo I don't prefer sana. Sidhani kama wasanii wengi wanakuwa hivyo. I don't think so.
Unawatetea, si tunawajua bwana.
No. No.
Wanaita kudanga wanasema.
Like, inategemea lakini pia na malezi, unajua.
Okay.
Namshukuru Mungu mi nimetoka kwenye familia ambayo naweza nikala asubuhi, mchana, jioni. Uhakika wa chakula upo, unajua.
Yeah.
Mamangu na babangu niko nao vizuri. Unajua zile basic needs nikizihitaji nilikuwa nazipata. Chakula, malazi, nguo, unajua. Kwa hiyo huwezi sana ukaongelea kwa watu ambao wako hivyo, kwa sababu you never know where they came from mwisho wa siku.
Yeah.
Kwa hiyo ni njia tu ya mtu kupambana, na kiukweli Hatutakiwi kujudge mapambano ya mtu, lakini tunatakiwa tuone mafanikio yake yamefika wapi.
Of course.
Na ukishafanikiwa kila mtu anasahau hivyo vyote. Shauri yake alikopita ni yeye, lakini sisi tunaangalia amefikia wapi.
Kwa kauli ya Karen anasema the means justify the end, au sio?
Yeah, yes.
Ndio maisha ya leo. Tunatujaji sana mtu as long as mtu ana maisha mazuri. Wewe si unajifanya mtakatifu bana, alafu japo sishauri iwe hivyo, lakini hayo ndio maisha, kila mmoja na choice zake.
Yeah. No. Yeah, kweli.
Oh, kwa hiyo kuna muda unaona kabisa mbona kama vitu vimekuwa vizito sana katika umri wangu huu.
Yeah. Yes. Kiukweli siwezi nikasema uongo, lakini yeah, kuna muda kweli naona kabisa da hivi vitu sasa vinanibana. Yaani hapa sijui nafanyaje, lakini
Alafu muziki hutaki kuacha because it's passion.
na chill. Yani sio vitu ambavyo vinaweza vikanifanya mpaka niseme sitaki kuacha, nataka kuacha.
I mean, unaweza ushawahi kujaribu kujisikia ku give up kwamba ah, this is bullshit, kuacha muziki kwa sababu ya hizo challenge?
No. Kuhusu kwani ku give up kuacha, no. No, no.
Haitatokea.
Sidhani kama itatokea kwa sababu mi ni mtu wa patience, yani naweza nikasubiri.
Okay.
Yeah, na nimejifunza sana yani haswa nilivyoingia kwenye industry. Vitu vingi yani ni kusubiri sana.
Okay.
Sio lazima kwa sababu mtu anafanya hiki na wewe pia ufanye. Unajua kuna vitu vingine yani utalazimisha, lakini mwisho wa siku watu unaowafanyia hawaoni ni kiasi gani wewe unaumia.
Okay.
Yani ni wewe ndo unaumia wewe kama wewe. So kuna vitu vingine yani ukivifanya nje ya uwezo wako, yani lazima vitakutokea puani. So napenda yani kufanya ili mradi najua tu kwamba bado nipo. So nitafanya vitu vingine vichache vichache ambavyo vitafanya labda niwe relevant, lakini kwa hichi ambacho nakihitaji kwa sasa hivi, hebu nikiendelee kukifanyia kazi, alafu muda ukifika nitafanya.
Nani ambaye ni unamwangalia sana hasa wa kike katika muziki local?
Katika mziki loko. Unajua kabla sijakuwa msanii nimekuwa sana shabiki sana.
Oh yeah.
Yeah. Kwa nilikuwa nasikiliza sana kina Vanessa, nasikiliza sana ukiachilia mbali JD ambaye kidogo na history naye. Nimesikiliza sana kina Maua, kina Nandy ambao sasa hivi wanafanya vizuri. So yani nimekuwa shabiki sana.
Okay.
Yeah, kwa mpaka nimeamua kuingia na mimi kwenye muziki means nimeshasikiliza watu sana huko nyuma.
Okay. Ni kolabo gani yako ya ndoto ambayo unaiota siku ikitimia utashukuru sana?
Collaboration yangu ya ndoto Kiafrika Afrika mi nampenda sana Tiwa Savage.
Okay.
Yeah. Naonaga kama we have something, it's not the singing, lakini kuna kitu hapo. Wakati naongea inabidi uweke picha zetu wawili uwe kama unazioanisha, alafu watu waseme kuna kitu gani katikati.
Okay. Okay.
Yeah, so yeah, yani kama kuna sijui jinsi ya kuiweka, lakini kuna utamu fulani hivi uko katikati yangu mimi na yeye.
Kama mdogo wake Tiwa huyu. Okay.
So napenda sana nije kufanya naye collab, which is sidhani kama inashindikana kwa sababu this is Africa tayari na muziki wetu unajua umesogea sana eh?
Yeah. Yes.
Yeah, kwa hiyo collaboration kama hizo sidhani kama ni big issue, lakini internationally mi napenda sana kumsikiliza Justin Bieber.
Yeah.
Napenda sana collaboration za kina wale DJs wale kina David Guetta, ya kina DJ Khaled, kina Diplo.
Oh, okay. Kina Diplo wale.
Diplo nimemuona mara nyingi sana kwenye page za Vanessa.
Yeah.
Yeah. So kina Diplo, yani that type of music ya ki DJ ambazo zinakuwa kwa kule zinakuwa kama club songs. Yeah, ndo zile style ambazo nazipenda. Kuna moja yupo Wizkid, Dua Lipa na DJ nani?
Oh yeah.
Ilienda sana, ndo type ya collaboration ambazo mi nakuwa nazipenda. Ni kama club song kwa kule maybe UK.
Okay.
Yeah. Na ni type ya ngoma ambazo pia zinaenda.
Alafu zinabeba mataifa mbalimbali, kwa hiyo zina unite people.
Okay. Ni vizuri kwamba background yako ya elimu pia itakusaidia kwamba hata ukianza kupenya kwenda kimataifa ushajiandaa, ushaandaliwa, au sio? So all the best. Umezungumza kuhusu THT, ina historia kubwa, umepitia pale, umezaliwa pale na mlipata pigo la kufiwa na founder Ruge Mutahaba.
Yeah. Yeah.
Imekupigaje hiyo, hilo pigo limekuathiri vipi?
Kiukweli bosi alikuwa anamshika kila mtu kinamna yake, unajua.
Yeah.
So sisi kwetu alikuwa kama mwalimu, alikuwa kama mzazi, alikuwa kama mwanafamilia kabisa. So kiukweli, yani vitu vingi sana vimerudi nyuma, vingine ni vya kuona tu, sio lazima viongelewe.
Sure. Yeah.
So tunazidi kupambana tumfurahishe. We want to make him proud. Basi ni hicho, na nadhani hata yeye mwenyewe anavyoona kizazi chake alichokiandaa kinasogea, naamini hata naye ana smile kweli.
Okay.
Yeah.
Siku umesikia umepewa taarifa amefariki, reaction ilikuwaje?
Well, kwanza obvious kwa mtu ambaye unamfahamu, unajua msiba usikie tu kwa mwingine.
Kabisa kabisa.
Yeah. Lakini kwa mtu ambaye unamfahamu kwanza unakuwa hauamini. Unaona kama haiwezekani au labda ni matani. So cha kufanya nilianza labda kupigia watu ambao niko mutual na yeye nao, nika confirm kwamba ni kweli.
Yeah.
So yeah, yani taratibu zingine tu ziliendelea kama kawaida.
Okay.
Kibinadamu lazima ujisikie vibaya sana, usiamini, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo vilinikumbusha kwamba kweli, we are not here to stay forever. So tufanye tu vitu ambavyo tunaviamini, tuvifanye kweli, ili hata mwisho wa siku, unajua ukiondoka, usiondoke tu, you shouldn't go just somebody.
Yeah.
Unatakiwa uende, yani usiwe anybody, you should be somebody. Unajua kama yeye, kama yeye alivyoacha mark.
Lazima uache mark kama yeye alivyoiacha.
So hivyo.
Okay. So rest in peace, Ruge amesaidia watu wengi sana, kina Jay Melody, I can't even imagine sasa hivi wana struggle kiasi gani, sababu sio rahisi.
Yeah, very much.
Okay. Sawa, so kijacho kipi? Make Tanasha anafanya muziki, anakuja na EP yake
Yani umenishtua kwanza ulivyosema kijacho, pili ulivyosema Tanasha. Nikasema bro
na kupeleka kwa Diamond ni
ananionaje, mbona tena mimi mjamzito au nizae ama yani, naomba ninywe maji kwanza, nimeshtuka.
unaona sasa tafsiri ya kijacho ambavyo imekuwa yani ina nguvu zaidi kwenye kumdescribe mjamzito.
Imebidi nijipoze kwanza. Maana
Ah, kia Mungu. Umeshtuka ukasema inakuja sasa ushubwada, sasa nataka ushubwada huu. Sawa, let me rephrase the question ili ieleweke vizuri.
Yeah.
Haya, kinachofuata nini? Unafahamu kuna harakati za wasanii wengine wapya.
Yes.
Kwa mfano Tanasha anakuja na EP yake ambayo inaitwa Donatella na wengine wengine. Vanessa ali launch kabisa japo haijaingia mtaani, lakini Mimi Mars vile vile alikuja na EP yake.
Expensive thing.
Na wewe tayari unafahamu una nyimbo nyingi una rekodi, sio?
Yeah.
Wewe vipi, kuna mpango wa kuja na compilation EP ama album?
Hichi kitu nilikuwa naongea na moja kati ya watu wangu wa karibu pia. Akaniambia you need to come up with something, something like a project.
Yeah.
Ili kwa sababu do not stick to the same Karen wa kutoa singles na vitu kama hivyo. So nadhani mwakani, inshallah Mungu akipenda tutafanya compilation kama hiyo. Sijajua itakuwa ni nini bado.
Okay.
So we should just wait. Lakini naweza kusema kwamba siwezi kuangusha mashabiki wangu.
Yeah.
Yeah, vitu vizuri vinakuja vizuri sana.
Okay. Karen, unafanya kazi nzuri, unaweza, you have the talent.
Thank you.
Don't stop, endelea kufanya, na sometimes itatokea hizi ni ups and downs, au sio? Utajihisi kukata tamaa na nini, lakini cha msingi fahamu kwamba talent unayo and sauti unayo Mdogo wangu.
Thank you.
Good job, naomba msupport Karen. Sasa hivi ana ngoma yake mpya inaitwa Tutoke, au sio? Bonge moja la ngoma, style tofauti.
Yeah.
Richie kafanya kazi nzuri sana, na and by the way, mimi napenda sana wasanii wa THT wana embrace ile wasanii wa Marekani ama wa nje wanachokifanya, kwamba sio lazima kila wimbo uandike mwenyewe.
Yes.
Kwa hiyo nafahamu kwamba kwa Karen sio rahisi kwa kweli kuja kusikia nyimbo zikifanana, kwa sababu umekuwa ukitumia watu tofauti tofauti kukuandikia.
Yeah. Nikitumia tofauti, yeah. Na hicho pia ni kitu ambacho nimeambiwa hata kwenye Tutoke kwamba hii umetoka out of Karen kabisa ambayo tumemzoea, umekuja kinamna nyingine kabisa, so which is a good thing.
Yeah. Kabisa kabisa. Sure. Bonge moja la ngoma, video kali, Travel akatisha mle ndani, Rich Mavoko kamsupport, kamwandikia, lakini pia kaonekana kwenye video. Kwa hiyo it's a serious project.
Yeah.
Follow sasa hivi Karen, Malkia Karen.
Malkia Karen kwa social media zangu zote, Instagram Malkia Karen, Twitter Malkia Karen, Facebook Malkia Karen, Snapchat kwa wale tunaopenda kudamshi na maua Malkia Karen, lakini kikubwa ni YouTube channel yangu, waendelee kusubscribe at Malkia Karen.
Yeah. Umejitahidi, ina 17 sasa hivi.
Yeah.
Okay. Good job. So subscribe pia kwenye channel yake hivyo hivyo Malkia Karen.
Yeah, Malkia.
Very good. Hajataka kutofautisha huku kuna underscore, huku kuna nini.
Yes. Hamna underscore sijui mwaka 87, no.
Eh? Okay.
No.
Okay. Asante sana kwa kuwa nami leo katika hii exclusive interview na Karen. Kama ambavyo amesema yeye anahitaji sana support yako, na vile vile yupo hapa kukaa.
Very much.
She's here to stay kwa sababu muziki ni talent yake na mpaka kieleweke.
Yeah.
Au sio?
Yes.
Hadi next time, Skywalker, na asante sana kwa kuwa nasi hapa SNS.
Thank you.